Ndugu zangu wa FL Studio wanasema kwamba nimewatenga sana, nimewasahau sana, kitambo kirefu hatujafanya tutorials, lakini leo nimeona acha niangazie vitu fulani fulani hivi ambavyo ni vya muhimu sana, vinaweza vikakuongezea skills katika uboreshaji wa kazi zako. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upcoming producers, wengi wamekuwa wakipata shida sana, hususan kwenye swala zima la mixing. Na swala zima la mixing, ili uweze kupata kazi ambayo iko sawa, yenye usikivu mzuri, kitu cha kwanza unatakiwa uzingatie zaidi kwenye foundation yako. Ni kwa namna gani? Basi tutakuja kuelezana vizuri hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment pale ambapo unapaswa kufanya hivyo. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji mafunzo fulani, unaweza ukanitumia kwa WhatsApp kupitia 0715037575. Kwenye description hapo namba yangu ipo, utaiona. Tunaweza ukanitext huko na au hapo kwenye comment ukasema tu kwamba unataka tucheki kitu gani, aidha kwenye FL au kwenye Adobe Audition, ama wale ambao wanahitaji kujua chochote kuhusu Cubase pia nitashusha darasa hilo. Ila kikubwa zaidi ni mahitaji yenu ndio ambayo yatanifanya mimi nijikite moja kwa moja katika hayo masomo tofauti tofauti. So tukirudi kwenye darasa letu la msingi la leo, nilisema kwamba wengi wamekuwa wakilalamika hawapati matokeo mazuri mara baada ya kufanya mixing zao, na wanapokuja kwenye mastering mambo yanakuwa magumu zaidi zaidi. Lakini kabla hatujaenda huko mbali kote huko, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni basic yako, yani foundation yako wewe wakati unaanza hiyo project yako. Hususan hapa nazungumzia eneo la kutengeneza instrumental. Wakati wa kutengeneza instrumental, aina ya percussion ambazo wewe ulizitumia, je, zinakidhi vigezo ambazo vitakupatia wewe kazi nzuri? Kwa maana ya kwamba unachagua sample za aina gani. Wengi huwa wanafeli sana kwenye sample selection. Watu wanachagua percussion ambazo haziko strong, percussion ambazo hazi sound vizuri. Sasa hizi percussion ambazo tumekuwa tukidownload, wengine tukichukua tu kwa washikaji zetu, zinakuwa na baadhi na mapungufu fulani fulani, sawa, yawezekana hazijamixiwa vizuri na vitu kama hivyo. Sasa kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo unapaswa kuvizingatia katika kuhakikisha kwamba sample zako ziko sawa sawa, na hili tunaweza tukalifanya kwa kuangalia baadhi ya vitu hapa. Kwa mfano, mimi nimechagua kiki hii hapa, umeiona hii ndio kiki ambayo nimeiselect, nimeiweka hapa. Lakini pia vile vile upande wa snare nimechagua snare moja ambayo iko hapa hapa nayo pia. NT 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 snare. NT snare. So hii hapa. Umeona? Ndio maana niliweka hapa kwa ajili ya sasa. Tuanze na hii kiki yetu hapa. Naisikia hii kiki. Nasikia jinsi ambavyo ina sound. Yaani tulifanya fanya vipi mpaka ika sound hivi? Tunaenda kwa mifano hai kabisa ili kila mtu aelewe ninachokimaanisha. Hii hapa tuiweke hapa. Pap. Sawa eh? Nasikia inavyo sound eh? Mnaisikia jinsi ambavyo ina sound hii. Sikiza kwa makini sana. Sawa. Sasa mimi hii nimeisikiliza, lakini nimesikia ina madhaifu yake fulani fulani. Naitaka ikaze hii kiki, lakini pia vile vile iwe powerful, lakini iweze kukaa vizuri kwenye mixing yangu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo nitakuwa kuvizingatia kwenye hizi percussion. Kwanza naikliki hivi. Nikikliki hivi, tukitazama hapa tunaiona vizuri sana kiki yetu. Sawa eh? Sasa mimi katika usikivu wangu akili ikaniambia kwanza nachohitaji kwanza hii kiki ikaze. Yaani nimejisikia kwamba hii kiki ikaze. Unawezaje kuifanya ikaze? Ni kupitia hapa kwenye out. Sijui tunapaona hapa. Tunapozidi kuipunguza hii kiki yetu ina, unasikia? Kuna hivi vimkia fulani hivi vya mbele vilikuwa vinapiga kelele, vinakuwa kama vina vimkia vya mbele ambavyo vilikuwa vinapiga kelele huku vinapungua. Sasa sitaki kuipeleka nani sana kwa sababu nitaipoteza power yake. Unajua ukiikaza sana ne inapoteza power yake. Kwa hiyo mimi naikaza kidogo tu kiasi hichi hapa, kinanitosha kabisa kwa sikio langu. Yes, kwa usikivu wangu. Sasa niliwahi kufundisha kwamba jinsi ya kuipa power hii, unaweza ukakliki hapa, sawa? Sorry, hapa ukaongeza volume hapa, ukaongeza gain kwa kufanya hivi. Naona ikawa iko powerful vizuri. Sasa leo nataka niwape trick nyingine ambayo ni nzuri pia. Unaweza ukaipa gain hii kiki yako kwa kuja hapa. Tunapaona hapa. Ukakliki hapa. Pap. Sawa. Ukisha kliki hapa, tuna select clip hii hapa. Pap like this. Unaona? Tuna boost, tu boost hapa. Tukiboost utasikia kiki yetu inavyokuwa powered. Hata hapa tukiobserve tutaona inaongezeka. Twende. Mimi hapa kidogo tu hiyo. Naona imenitosha tu vizuri kabisa. So nikisikiliza nasikia inagonga vizuri na iko tighten. So nitakachokifanya nitaipunguza kidogo kwenye upande wa volume hapa kwa namna ambavyo mimi nahitaji sound. Sawa eh? Okay. Kiwango hichi hapa, kiki yangu ina sound kwenye 6 hapa, sio mbaya. Mi hiyo nimeridhika nayo vizuri kabisa. Nikija nikiweka na snare yangu hapa itakuwa na sound hivyo. Umeona? Na kwenye snare nilifanyaje? Ilikuwa ina sound hivi. Umeona? Nilikaza tu hapa na yenyewe ikaze. Sawa. Alafu kuna hii hapa, utakuta kuna snare zingine au sample fulani umeplay hapa, design kama inaanzia mbele, yani huku nyuma kunakuwa kuna uwazi. Huu uwazi tunaufix hapa, yani tunairudisha hii. Tukirudisha hii hapa inakuwa snare yako inaanza kwenye starting point ya awali kabisa. Ukishusha huku unaona inasogea. Kwa hiyo utakuta kama kuna uwazi huku, utakachofanya wewe ni kusogeza tu hii hapa kwenye hii sample start hii hapa. Unarudisha zako hivi, inaanza pale pale ambapo wewe unapataka. Kwa hiyo isije ikakupa stress, umeona. Kwa hata hivi ukitaka kuikaza vile vile unaweza ukakliki tu hapo ukaiboost. Lakini kwa mimi ninavyoisikia hii naona tu iko sawa. Kwa hiyo sina haja ya kuifanya kitu chochote. Hiyo inanitosha na iacha hapo. So itakuwa na sound hivyo. Niweka hiyo clap hapo. Nikaja clan hii hapa ikawa na sound hivyo. Sawa. Tukija hapa, hii ni sehemu ya kupani. Hii ni sehemu ya kupunguza sauti, kubalance vyombo. So nitaipani iende left hii kidogo, labda asilimia 60, 50 tuweke. Tuweke 50. Na hii clan taipani right kwa asilimia ile ile 50, let's say. Sawa.
Au hata 49, 50 inatosha. So tuko na sound hivyo. Vaa headphone ndo utasikia. Yaani kama usipovaa headphone ni ngumu sana kusikia. Sikia hii ina sound huku, ina sound hii. Kwa nini tunapani vitu? Tunapani vyombo vyetu ili kupata stereo. Yaani sound yetu ya instrumental ijae. Ikishajaa hivi, kwa sababu vocals zinakaa katikati, zinakuwa hazigombaniani nafasi, lakini pia inaipa nafasi chombo kimoja kwenda chombo kingine. Hiki kipige kwa muda fulani, kwa muda fulani hivyo, yani vinakuwa vinapeana hizo nafasi. Kwa hiyo inapunguza makelele, ma distortion yale yanakuwa hamna. Kwa hiyo tukipani kama hivi tunapata kitu kama hicho. Kwa hiyo baadaye tukija kuweka vocal zetu tukapani tukafanyaje, na vocal kawaida huwa zinakaa center, unakuta kitu kimechanua chenyewe, yani hata bila kutumia effect nyingi. Sasa angalia hii groove, sijafanya chochote cha kumix, kuweka plugin yoyote, lakini jinsi ambavyo ina sound unasikia kabisa na sound ikiwa imetimia. Sawa hiyo. Lakini nikaja nikapiga kodi hapa. Sawa. Vitu vinasikika, yani vinaita kabisa. Nikaja nikapiga kodi gita hii hapa, nayo ika sound hivi. Sijatia effect yoyote hapo. Nikaja nikapiga bass hii hapa ambayo ni hii hapa. Yes, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajitahidi kubalance percussion zako zikawa zina sound katika viwango vizuri. Yaani using'ang'anie tu kuweka masound yakawa yanapiga makelele, hapana. Yaani it's all about balancing, ndio utapata matokeo mazuri. Hii tumeibalance na inasikika tu vizuri. Kwa hiyo naamini utakuwa umeondoka na kitu hapo, na bila shaka kwa wale ambao wanahitaji tutorial zaidi kwa upande huu, unaweza ukanicheki kama ambavyo nimetoa maelekezo pale. Mimi nakomea hapo kwa siku hii ya leo. Time njema.